Sherehe safi sio safi? Mnasemaje kwa maharusi wetu siku ya leo?
On the mic, MC Kato Kisha.
Okay, kama gents kutoka kanisa la Waadventista wa Sabato Mzizima, kwa wageni waalikwa ambao ni nje ya Mzizima, tunaomba tumfahamu kwamba tunapozungumzia Mzizima Gents ni umoja ndani ya kanisa wa vijana wa kiume katika kanisa la Mzizima. Wengi ni wale ambao hawajaoa, lakini pia wenzetu wanapokuwa wamefanya jambo jema kama hili huwa wanabaki kuwa sehemu ya kikundi hiki. Kwa hiyo ndio tulivyo sisi kama Mzizima Gents. Tumetoa zawadi kwa rafiki yetu na mwenzetu amedumu kwetu kwa miaka yote hiyo ambayo imesemwa hapa, alikuwa kwenye hiki kikundi.
On the mic, MC Kato Kisha.
Kwa hiyo kuanzia leo ataendelea kuwepo, lakini akiwa na sifa nyingine. Mnasemaje kwa ajili yake? Ya, na amekuwa akishirikiana na sisi kwa mambo mengi. Hii ni miongoni mwa zawadi alizotuomba tumtengenezee. Kwa hiyo na sisi tumetimiza kila ambacho alikiomba. Lakini pia kuna zawadi nyingine ya pesa ambayo tutampatia. Tunajua kwamba mambo ni mengi baada ya sherehe. Ya, mnaweza mkasema hatuna uzoefu, lakini tunafahamu maana uhalisia unajulikana. Ya, kwa hiyo tutampatia kiwango hicho cha pesa kwa ajili ya kumsaidia kwa mambo mengine, lakini zaidi tunaipenda sana hii familia mpya.
On the mic, MC Kato Kisha.
Na sisi kama gents ndio mashemeji. Ya, sisi ndio mashemeji. Yaani hata mkikataa sisi ndio mashemeji. Na huwa tunasema kila siku kwamba Faraja, ishi vizuri na mashemeji. Ya, maana sisi ndio tunamfahamu Fadhili, tunatembea naye, tunazunguka naye sehemu nyingi. Kwa hiyo ishi vizuri na mashemeji, utamfahamu Fadhili zaidi. Haleluya. Ya, kwa hiyo na kitu kingine naomba niongezee. Ya, sisi kama gents, Faraja wakija kutembelea meza ijae vitu. Ya, tumeona kina mama wameleta hapa gesi. Ile gesi sio bure, ni kwa ajili yetu hapa sisi gents. Haleluya. Ya, kwa hiyo tunawapongeza na tunaombea baraka nyingi sana katika maisha yao.
On the mic, MC Kato Kisha.
Bwana wabariki sana na tuendelee kufurahia sherehe ya leo. Haleluya.
Amen, asante. Mashemeji mnasemaje? Asanteni sana mashemeji, bye bye.
Yerusalemu, tutaingia kwa shangwe, tutasahau masumbuko ya dunia. Nitaendesha gari la kifalme nitakapofika juu mbinguni, nikizunguka kwenye mitaa ya mbinguni, mbinguni kwa Yesu. Usiku mchana hauishi, ni mzuri wa ajabu, nitaingia kwa shangwe kwenye mji.
Haya, asante.
MC Kato Kisha.